Na mtazamaji, dunda dunda ya kispoti kutoka Msambwe Cup ambayo inashirikisha vijana wasiozidi umri wa miaka 25 kutoka uga wa Chibubu, na leo tuko naye pia mchezaji ambaye anatoka kikosi cha Zwere, kikosi ambacho kimeweza kuibuka kidedea ama kimeweza kufuzu katika ile awamu ya fainali. Pengine utuambie majina yako, alafu kwa kifupi sana utueleze pengine unajisikiaje, mchezo umeuonaje, na tunapoelekea katika fainali pengine tutarajie nini kutoka kwenu?
Kwa majina mimi naitwa Ramadhan Marjan, mimi ndio captain wa timu ya Zwere.
Naam.
Kifupi, mchezo haukuwa rahisi. Timu mbili zote tumejituma na sote ni washindi, kwa sababu sote tulianza kuanzia chini mpaka sasa tumefika hapa, sote ni washindi.
Yes.
Lakini tumejitahidi sana, kama sisi wenyewe tumejitahidi vizuri na tumejiandaa.
Naam.
Tulikuwa tumejiandaa kwa ushindi.
Yes.
Maana kuja hapa lazima kwa tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo tunatarajia ushindi. Sisi tunafurahi sana hapa tulipo, timu imefurahi, kocha zote wamefurahi, mji umefurahi, tumefanya vyema.
Yes. Naam. Neno lako kwa shabiki wa Zwere tunapoelekea katika fainali?
Katika fainali sisi tunaomba mashabiki wetu wazidi kumiminika na tutazidi kuwafurahisha, na imani tutazidi kuwafurahisha.
Naam.
Tutajiandaa vyema, lazima tutaimarisha mji.
Okay. Asante sana.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, basi huyo ni yule captain wa kikosi cha Zwere, na kwa sasa hivi nataka nimpishe kakangu Babu G ambaye atakuwa anasemezana na mkufunzi wa kile kikosi cha Viva Manyota tuweze kusikia, je, ni kipi ambacho tu wameweza kuexperience hapa na tutarajie nini tunapoingia katika mwendelezo wa mchezo huu.
Msikilizaji, tukiwa katika uga wa Chibubu leo tumeweza kushuhudia mtinange wa kukata na shoka, na hivi sasa nimeweza kupatana na coach huyu ambaye ameweza kuwa kwa timu ambayo ni Viva Manyota kama sikosei, na labda aweze kujitambulisha kwanza jina lake tuweze kumfahamu ni nani, alafu tuweze kuzungumza naye.
Kwa majina naitwa Omar Juma, natokea Vungujini, mkazi wa Vungujini.
Okay, Omar Juma, wewe kama kocha tumeweza kuona mtinange wa siku hii ya leo na kipindi cha kwanza kwa wale mashabiki ambao wameweza kutazama wote wameona kipindi cha kwanza kilikuwa cha wana Viva Manyota dhidi ya Zwere. Je, ni sababu zipi ambazo zimeweza kusababisha wana Viva Manyota labda wasiweze kupata magoli wakati huo kipindi cha kwanza?
Kipindi cha kwanza naweza nikasema striking. Striking tumemove, lakini ile finishing yetu ndio imekuwa tatizo. Kama vile unavyoona tumekosa kama chance nne.
Na wewe kama coach labda licha ya kuona kuwa ulikuwa na nafasi nzuri labda ya kupata magoli katika kipindi cha kwanza, je, hukuona labda kubadilisha formula kungeweza kuzaa magoli?
Kubadilisha formula tumefanya kama zile super sub tumeziingisha zile ambazo tunaziamini, lakini mwisho wa siku zile sabu tunaona ndo zimetuletea matokeo duni.
Okay.
Lakini mwisho wa siku so risk.
Ndio. Okay, asante sana coach. Labda nikikuuliza tu swali la mwisho ni kuwa umejifunza kipi siku hii ya leo, kwa sababu mchezo wa soka pia licha na wachezaji kuwa ndani, lakini coaches pia wanaweza kujifunza wakiwa ndani ya uwanja. Labda umejifunza lipi haswa ambalo utaweza kulitumia utakapoweza kupata mechi nyingine baadaye?
Kujifunza kwa kwanza mimi ni kuwa kocha wa timu ndogo, lakini kuaminiwa ino mechi kubwa na makocha wenzangu wanatoka kidogo na FC Bumbani, lakini nimejifunza vitu muhimu sana. Kwanza pressure, timu ikiwa nyumbani kwao kama vile Zwere, kitu huwa kuna pressure. Tumeona mashabiki wetu hawajakuwa na ile pressure kutia nguvu kama maplayer. Chengine maplayer wetu ile fujo la mashabiki hapa nje kidogo wamerudi chini, na naona vitu kama hivyo, lakini ile harassing kiasi pia maplayer wetu walikuwa chini kiasi. Unaona kama maplayer wengi wakisukuma kidogo wanaanguka. Hivyo ndio nimejifunza, lakini mwisho wa siku nitajifanyia kazi, bado nachepuka sasa, lakini mwisho wa siku Mungu atanijalia na nitafika pale mbele napata.
Asante sana kocha, na nashukuru sana kuwa nami siku hii ya leo, na natumai basi mafunzo hayo utayafanyia kazi.
Na mpenzi mtazamaji, baada ya mwenzetu Babji kuweza kusemezana na mkufunzi wa kikosi cha Viva Manyota, nami sasa hivi nasemezana na captain wa kikosi cha Viva Manyota aweze kutupatia taswira ameonaje uwanjani. Mchezo umetoka, wameweza kupachikwa magoli mawili. Pengine experience ambayo umeipata mbali na kupoteza, ni experience gani mpya ambayo umeweza kuipata, na pengine kipute hichi kimeweza kufunza nini wewe kama mchezaji?
Cha kwanza alhamdulillah.
Anza kwa majina.
Kwa majina Salim Yahya Zani, kapteni wa Viva Manyota.
Naam. Yes.
Experience ambayo nimepata leo ni kuwa
Yes.
Hatukuwa na last man defense.
Naam. Yes.
Nilikuwa ni mimi peke yangu, namaanisha 4 alikuwa yuko kwa kuna 5. Kwa hiyo kidogo wale mastriker wao walikuwa ni wazuri, wana experience kulingana na pale nyuma. Kuna experience alikuwa ni mimi tu.
Pengine kwa kifupi ukijaribu pia kutuelezea mchezo huu unamjenga vipi kijana, kwa sababu leo umetambua hizo gaps ambazo umeweza kuziona. Je, unahisi tournament hii ni tournament ambayo inafaa ije mara kwa mara na pengine ikija mara kwa mara kwa wachezaji wanaochipukia sasa hivi, kwa sababu hii tournament imeweza kulenga wachezaji wasiozidi umri wa miaka 25 pamoja na kuwa wanahamasishwa kuhusu masuala ya mihadarati? Kwa hiyo unahisi tournament hii inafaa ifanywe mara kwa mara?
Tournament hii inafaa kwa mara kwa mara kwa sababu inaweka vijana pamoja. Cha pili, yani inatuweka community moja yani. Inatuweka pamoja, naweza sema hivyo. Inatuweka pamoja sana.
Moja kati ya ajenda ni kwamba vijana wanahamasishwa dhidi ya matumizi ya mihadarati. Je, unahisi tournament hizi zinasaidia? Ukimalizia neno lako la mwisho kwa shabiki?
Zinasaidia sana kwa sababu mtu ilikuwa time hii ilikuwa ende maskani kafute maybe bangi, lakini sasa time hii anafanya ingie mazoezi, atreni na baadaye kuna game. Kwa hiyo hawezi pata muda wa kupumzika kwenda maskani na kutumia mihadarati.
Okay. Pengine niseme asante sana kwa kuweza kusemezana nasi. Natumai kutakuwa na nafasi ya mshindi wa tatu na wanne, labda tutakutana tena hapa tuweze kusemezana.
Inshallah.
Asante sana, asante sana. Mpenzi mtazamaji, basi huyo ni captain wa kikosi cha Viva Manyota na tumeweza kusemezana naye akagusia masuala mengi zaidi.